Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutakuwa tuna ibada tofauti kidogo. Sitapita kwa kila mtu. Amen. Sitapita kwa kila mtu. Nitakufundisha kitu kidogo, alafu tutaenda kuomba, alafu nitaomba kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nitataka tuombe. Amen. Nitataka tuombe. Mimi nitaomba na wewe utaomba, alafu baadaye tutafinalize tu kwa kile kitu ambacho Mungu atakuwa amekisikia. Fungua Biblia yako. Mnaweza mkashuka alafu mtarudi. Kitabu cha Wafilipi, Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19. Biblia inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Biblia haisemi na Mungu wenu atawapa. Haisemi hivyo. Haisemi na Mungu wenu atawagaia. Haisemi hivyo. Biblia inasema na Mungu wenu, na Mungu wangu atawajazeni. Kujazwa ni kufikia kile kiwango cha juu. Kwa kitu Mungu atafanya kwenye lile eneo ambalo unaliomba, sio kuwa atakupa hicho kitu, lakini anazungumzia kiwango cha kitu atakachokupa pia. Waga nasema lazima kuwe na tofauti kwa kitu ambacho wewe umekifanyia bidii na kitu ambacho Mungu amekupa. Lazima Mungu akikupa kitu ifike sehemu ujue kwamba mimi siwezi kukifanya hichi kitu. Unakiangalia hicho kitu unaona kabisa, unasema hichi kimetoka kwa Mungu. Leo nilikuwa na mtu mmoja asubuhi, nimeenda kuweka wakfu kampuni yake. Toka anaanza kutafuta sehemu na nini, alikuwa ananishirikisha. Na kuna kiwango cha eneo alichokuwa anakitaka kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Alafu akapata sehemu, gorofa kubwa, juu chini na kote yeye mwenyewe, Mikocheni, pembezoni kabisa mwa barabara. Akasema, yani nilipoingia kwenye hili jengo, kwa hela niliyokuwa nayo, kwa picha niliyokuwa nayo, huyu sio mimi, huyu ni Mungu kahusika. Manake kwa kiwango kile, kwa ujazo ule ulimtoa yeye, akajua no, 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 no. Lazima hapa ni Mungu amehusika. Kwa sababu kwa gharama zile zile nilikuwa sioni hii picha, lakini kwa gharama hizo hizo Mungu amenipa hichi ambacho ninakihitaji. Sasa Mungu anatupa ahadi ya kutujaza. Nakumbuka sizungumzii kujazwa Roho Mtakatifu. Na Mungu wenu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Atawajaza kila mnachokihitaji. Geukie jirani yako mwambie wewe unahitaji nini? Sasa msipige story.
Ilikuwa na nafasi ya swali moja tu. Kwa kumbe kuna kitu ambacho kila mmoja wetu amekuja kwenye maombi haya anakihitaji. Na ngoja nikwambie, ukiona siku service inakuwa tofauti kidogo, jua kuna kitu special pia Mungu anaenda kufanya. Kwa hiyo hicho ambacho unahitaji ndio hicho hicho ambacho Mungu leo hii anaenda kukujaza kwacho. Alafu anawesema kwa kadri ya utukufu wake. Hatakupa kwa kiwango chako, atakupa kwa kiwango cha utajiri wake. Kwa hiyo inawezekana kwenye level yako ukawa una expectations zako, ukubwa ulionao. Lakini ukubwa ulionao wewe sio ukubwa alionao Mungu. Mungu anapojibu maombi haya leo hakupi kwa ukubwa wako wewe na kuona kwako, atakupa kwa ukubwa wake yeye na kuona kwake yeye. Unajua, tunapozungumza namna hii, kitu ambacho unakihitaji ni kukamata kwa imani. Ukishika kwa imani unakipokea kile kitu Mungu anasema. Ndio maana utashangaa tunaomba leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ijayo tukija, mtu anakuja na shuhuda kwamba maombi yale. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitu cha msingi, uhitaji wako uko kwenye nini? Kuna wengine, kuna watu wanawadai. Na watu wanawadai hawakupi hela zako na unazihitaji kweli hizo hela. Tunapoomba hapa unawataja majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shughuli ni kwamba mdai na mdaiwa wakiwepo hapa hapa. Mdaiwa naye anasema, Mungu, kwa wingu hili ni rehemu mpaka nitakapopata. Ndio hapo tunamwachia Mungu. Mungu ndo anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Hekima yake ni kubwa kuliko ya kibinadamu. Anaweza akakufanya wewe mdaiwa ukaipata, ukamlipa mdai, wote mkawa mmejibiwa maombi yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tengeneza hoja kwa vitu viwili au vitatu, alafu tuinuke navyo kwenye maombi. Na tunapokuwa tunaomba kama hivi vitu unaviandika, unaweka tarehe, unaweka siku, alafu unaandika hivyo vitu, ili siku vinapojibiwa ukipita kwenye diary yako unajua, aha, hichi hapa kumbe Mungu alifanya, na kutengenezea mazingira ya kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Simama hapo ulipo. Tutamwabudu Mungu. Tukishamwabudu Mungu tutaingia kuomba. Na tunaenda kuomba kwa dakika 30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama una vitu vyako vitatu, kila kimoja wapo unakipa dakika 10. Na kama ukiwa unaomba kwako wewe unapenda kuomba miguu ikiwa juu, pandisha miguu juu. Uzuri wa kanisa letu hapa sisi hatufungwi na sheria na taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuomba wewe unaweza, unapenda wewe ukipiga push up ndo Mungu amesikia. Do that. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na maanisha nataka uwe huru. Kama unaweza kutembea na kupa nafasi, kama unataka kupiga magoti madhabahuni, kama unaenda kule nyuma, kama unakaa, kama unalala, lakini ukilala usipitiwe na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamsihi Mungu kwa hivi vitu. Kama ni healing, mwambie Mungu kwamba Mungu, nataka full stop kwenye hili eneo la udhaifu wa mwili. Neno lako lasema ikiwa yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi mwilini mwetu, ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa.
Mungu huisha mwili wangu uwe mzima. Alafu mwishoni nitaenda kufanya mercy prayer. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Amen. Kwa hiyo tutaenda kumwabudu Mungu alafu nitaenda kukuingiza kwenye maombi. Karibu.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Yesu, usitupite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Yesu, Yesu, ninaomba unapozuru wengine, Yesu, na mimi leo usinipite Mwokozi wangu,
Yes.
naomba unisi unapozuru wengine, na mimi leo niko hapa Yesu, usinipite mfalme wa wafalme. Yesu, niko mbele zako Yesu, hii ni dua yangu Yesu, Yesu, ninaomba Yesu,
Hebu nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Mungu, mueleze Mungu unayoyahitaji. Na nataka uwe serious kumweleza hayo, mueleze kwa sauti, mueleze ukimaanisha. Ili mwishoni mimi nitamwambia tu Mungu akajibu maombi yako, lakini wewe hayo maombi wewe umeshapeleka kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu. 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 Tazama tunakuja kwenye uwepo wako. Tazama hii ni ahadi iliyoko kwenye neno lako. Na wewe unaliangalia neno lako ili ulitimize. Na hata jioni hii ya leo unaliangalia hili neno ili uweze kulitimiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama tunainua sauti zetu, tunainua sauti zetu, tunainua sauti zetu, na neno lako linasema sikio lako sio zito, sikio lako sio zito, sikio lako sio zito, sikio lako sio zito, sikio lako sio zito. Tumejawa na mahitaji mengi, tumejawa na mahitaji mengi, tumejawa na mahitaji mengi, tumejawa na mahitaji mengi, lakini wewe Bwana usikiae, wewe Bwana usikiae. Rajeto satakayada o rabashete seto karamande rakashata karatose leprosete keramande jeprokosete ke lebrosete ke labrazanda kashete kerabasata o karamande kerebosoto rekoshete kerabasataka lido sataya mandekeshe. Sukuma prayer point ya pili, sukuma ya pili, sukuma ya pili, peleka hoja yako ya pili, peleka mbele za Bwana. Yeramande sheteke rabasataka yekoramande shetekea liparasataya likarandose prekaya libozotozete Jotozete, jotozetea, jotozetea, jatakaranodo, rezotayaba, likaran soto prakateka, oramande. Sikia wengine Bwana, wanaomba kwa ajili ya afya, wanaomba kwa ajili ya afya, wanaomba kwa ajili ya afya, wanaomba kwa ajili ya afya. Eye korasa takayaba, orapashatakayamando, orapashatakayamando, orapashatakayamando. Ni wewe ambaye umesema utayaponya magonjwa yetu yote, utayaponya magonjwa yetu yote. Rabashatakaramande, ukasema tufanikiwe na kuwa na afya, na kuwa na afya. O rabashatakayaboske kashetekeramande haraka lokorazeta ajetorabahade jetomandekia jotakarabashatakaya orabashetekea ejatamandoro lekarasatoyo zebarakataya zepayamandoko lidozemandeia ozeteabokoya ozatakayaba joporomondokosheteke repashataka. Peleka ombi lako la tatu sasa, la tatu na la mwisho. Peleka hilo nalo, peleka hilo nalo. Era sotokoramandekeshete aledo zete amando gerade rabasata le karandoze le kerasho le karatosete landa jamando korabashatakaya le karasotokoya mandeke le karasotoko baia jimando popopo jimando popopo zetarato zetea roko seteke ramande jerazota akotaka akotokaka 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 yakatokokoka. Yes, yes, yes. Peleka hilo, peleka hilo, peleka hilo. Tuna dakika chache. Arakashetekeremande riba setoyaba jeteramande jetozate lebrozotoyamande lida satakayaba sheteke hazatayamando korabashete ole de seteke ramando shoto lebrozatamandi shaprapa jeprapa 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 yeprapa yekaratasa lekrosoto ramande liha jitaraka sotoya jeprakatese arupa kayande kato shata rabashetekia ozataramando koshete kiria bakashata karabazote ojanamande keshetoko riba jataka yabajataka oshapakayanda kayaba jeteke ramando zeta yepakola leprokotala brokota lekrota satakaramande ishotomande lesoto prakata imande oprakate yiprakata sataya. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. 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 Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru wewe. Tunakushukuru. Tunakushukuru kwa kutusikia. Tunashukuru Roho Mtakatifu. Umekuwa pamoja na sisi. Yekaramando shetekera basatayaba. Rekasetera mandeke shetoko labra. Jita saprakandose prekete. Jipo satakarabaseteke. Ikarose teke labradose. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya nguvu. Bado makofi hayatoshi. Hebu mshangilie kama maombi yako yote yamejibiwa vile. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Principle ya kiroho, ka. Principle ya kiroho, ukishaomba namna hii ukimaliza, unatakiwa kubadilika sasa, unaanza kuyaona kama yameshajibiwa. Yaani mwendo wako, mtazamo wako unakuwa ni tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nikufundishe kitu kikubwa sana. Amen. Tena kuomba, kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya maombi. Na itakuwa very simple prayer. Nataka nikufundishe, wakati mwingine sio lazima watu wapige sarakasi ili Mungu ajibu. Kwenye haya ambayo tumeyaomba leo hii yatakuwa ni majibu. Haya ambayo tumeomba yanaenda kuwa ni majibu. Ukiwa umekaa hapo hapo, nataka ufunike kichwa chako, ufunike macho yako. Roho Mtakatifu, wahudumu, chochote kinachotokea mnaweka hapo hapo tu chini pembeni. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninajua na nina uhakika katikati yetu leo kuna historia zimebadilika. Kuna watu ambao tayari wameshapokea breakthrough zao. Kuna watu ambao tayari wameshapokea upenyo kwenye uchumi wao. Wengine ni kwenye eneo la kazi. Leo hii umeshafanya katika ulimwengu wa roho. Wengine ni kwenye eneo la biashara.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya every breakthrough kwenye eneo la uchumi. Kuna mdada kila jambo zuri likitaka kutokea, ndoto mbaya inatokea kwanza, alafu hilo jambo linaharibika. Ninaona huo mlango unafungwa wa hiyo ndoto. Hautaota tena hiyo ndoto mbaya. Ikitokea tu hiyo ndoto, hilo jambo halitokei tena. Huo mlango umefungwa kwa jina la Yesu. Mungu, aliyoomba prayer point ya kwanza, zikaandikwe shuhuda katika ulimwengu wa roho. Zile shuhuda za kuwasha masikio, zile shuhuda za kuwasha masikio. In the mighty name of Jesus Christ. Hivyo vidonda vya tumbo vimepona right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kila aliyesimama na kuomba kama neno lako lilivyosema leo, Baba, tunapokea kwa imani. We receive by faith. Na Mungu, majibu ya haya maombi yakawe tangible, yakaonekanike. In the mighty name of Jesus Christ. Ukiwa umetulia hivyo hivyo, ninaona nyoka anajifungua kwenye kiuno cha mtu. The spirit of snake. Hiyo spirit ndio ilikuwa inahinder your breakthrough kwenye finance. Inajifungua kwenye kiuno. Be free in Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Ninasikia kama moto unapita kwenye mgongo wangu. Kuna mtu anapokea healing kwenye uti wa mgongo. That pain kwenye huo mgongo inakuachia sasa hivi.
That pain in the mighty name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu ananiambia niombe kwa sababu anataka kufanya operation kwenye spirit of death. Kuna watu wana hofu ya kufa, wanajiona wanaacha wenza watu wao, wengine ni familia. Anajitahidi kujishikilia, lakini ni kitu ambacho kimekaa, anashindwa kukicontrol. Anajihisi afiki mbali. Roho ya mauti, unanisikia right now? Check out. Check out. Check out. Check out. Hauwezi kuvumilia. Hauwezi kuvumilia. Hauwezi kuvumilia. Mauti bado ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Inakujengea picha, kila ukiona unaona habari za vifo. Aya, kimbia, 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 kimbia. Naona zinaachia sasa. Ondoka. Ondoka, uachie haraka. Unaleta picha za watu waliokufa kwenye ndoto. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninatangaza uzima kwao. Hakutakuwa na premature death. In the mighty name of Jesus Christ. Hakutakuwa na premature death. Hakuna ajali. Waliandaa ajali, ninafuta hilo tukio katika ulimwengu wa roho. Hakuna kifo cha ajali. Wote waliotengenezewa katika ulimwengu wa roho, ninategua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uzima mpaka watakapotimiza kusudi. Ninatangaza uzima mpaka watakapotimiza kusudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzima kwenye miili yao na uzima kwenye kazi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kujibu maombi yetu jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kutupa raha jioni ya leo. Asante kwa sababu leo hii Mungu tunaenda kukushangilia kwa kikubwa ambacho umekifanya. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima.
Nzuri tu.
Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Grace Asenga, natokea Segerea.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki ibada hapa Reality au huwa unashiriki hapa ibada?
Leo ni mara yangu ya 5.
Wakati mtumishi anaomba ulipata shida kidogo. Changamoto ilikuwa nini? Ulikuwa unajisikiaje?
Wakati mtumishi anaomba kwa ajili ya uchumi, nilisikia nguvu zinaisha, nikaanguka chini. Baadaye akaomba kwa ajili kwamba kuna nyoka ndani. Kwa hiyo nikasikia kama hii sehemu ya hapa imekuwa wazi. Alafu nikaona kwamba napiga kelele. Lakini niliona hii sehemu kama imefunguka, iko wazi. Baadaye akaomba kwa ajili ya swala la mgongo. Kweli wanasumbuliwa na mgongo muda mrefu, na kesho ndio ilikuwa ni siku ya kwenda kumuona daktari. Lakini huwezi kuamini sasa hivi sisikii kabisa hayo maumivu kabisa. Siyasikii, namshukuru sana Mungu.
Kabla ya maombi na baada ya maombi umejisikiaje?
Sasa hivi najisikia nina hali fulani ya wepesi. Yaani kuanzia kichwani najisikia kwamba ni mwepesi, maumivu tena sina ya mgongo, yani nasikia niko mwepesi.
Amina. Unawashauri nini watu ambao wanakuangalia?
Yaani nawashauri kwamba madhabahu hii kwa kweli ni halisi. Tumwamini Mungu, tufike mahali hapa, kuna mkono wa Mungu, kuna jicho la Mungu.
Amina, asante sana.
Asante.